Mchezo wenyewe ulikuwa na ushindani wa kutosha na ni kitu ambacho nilielekeza wachezaji wangu kwamba lazima tuende kushindana hata kama ni mechi ya kirafiki. Sio kila leo unacheza na timu ambayo inacheza inashiriki michuano ya Champions League Afrika. Kwa hiyo hilo la kwanza. Na game nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviona. Kwanza nimeridhishwa na performance ya wachezaji, kweli wamekuja wameshindana. Tumejaribu kucheza, tumeweza sasa kipindi cha kwanza na tukapata goli. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo pongezi kwao. Kipindi cha pili ndio tulitarajia kwamba Al Hilal hawatakaa chini. Tulitarajia kabisa kwamba kipindi cha pili watakuja watautawala mchezo na ndicho kilichotokea katika kipindi cha pili. Lakini pia tulipata nafasi na sisi ya kuweza kumiliki mpira na hata kutengeneza nafasi. Ndio ni disappointing kwamba unaruhusu goli dakika za mwishoni, lakini huo ni mchezo wa mpira, magoli yanafungwa katika dakika 15 20 za mwisho. Kwa hiyo funzo hilo kwamba lazima tuwe makini mpaka pale filimbi ya mwisho inapopigwa. Lakini pia kipindi cha pili nafikiri wapinzani wetu waliamua kuhakikisha kwamba tusianzishe mashambulizi kutoka nyuma. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tulipata changamoto katika hilo, na nafikiri ni kitu ambacho kutoka hapa tunaweza kwenda kukifanyia kazi mazoezini, namna gani tunakabiliana na mpinzani ambaye anajaribu kwa namna moja au nyingine kutuzuia sisi kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma.
Mwalimu, unapata nafasi ya kucheza mchezo wa kirafiki na moja ya timu ambayo inafanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini ambacho umejiongezea upande wako katika namna ya ufundishaji?
Kikubwa nafikiri kwangu mimi ilikuwa kuangalia, je, zile filosofia ambazo najaribu kuingiza kwenye timu zinaweza kufanya kazi dhidi ya wapinzani bora zaidi. Nafikiri kwa mchezo wa dakika 90 tumejitendea haki, kupata suluhu sio kitu kidogo, na sasa kwamba pale ambapo mpinzani anakuja anakomboa goli dakika za mwisho. Kwa hiyo ni experience tosha ambayo tumeipata, na kama hivyo nilivyosema kuna changamoto ambapo unaona kwamba mpinzani wako anabadilika. Amebadilika kipindi cha pili na hiyo iliweza kutupa changamoto. Sasa ni funzo kwetu sisi na ni kitu ambacho inabidi twende kukifanyia kazi mazoezini, kwa sababu mimi naamini kabisa hivi ni vitu ambavyo ukiwa mazoezini unaweza kuvifanyia kazi.
Mwalimu, wapo kwenye maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa hatua ya makundi na Mamelodi, na ni maandalizi haya mechi hizi kwa ajili ya kuelekea kupata ile testi ya michuano ya kimataifa. Kwenu ninyi kama Namungo, mnadiriki kukiri kwamba mmewapa testi ya kujiridhisha kwenda kukutana na Mamelodi?
Unajua hiyo ni mtu ambaye yupo katika nafasi sahihi ya kujibu hilo ni kocha wao. Obviously kama unaweza kuhakikisha kwamba kipindi cha kwanza unampa tabu mpaka inabidi abadilishe mpango mkakati wa mchezo, nafikiri tayari hiyo ni changamoto tosha. Zaidi ya hapo siwezi kuzungumza zaidi. Nafikiri yeye kocha wa timu pinzani ndio yupo katika nafasi nzuri ya kuzungumza leo.
Lakini ninyi wakati mnajiandaa kuelekea kwenye mechi, mlijiandaa kwa ajili ya kutoa testi hiyo ya kimataifa?
Ndio, sisi kama nilivyosema awali niliwaambia wachezaji wangu ndio ni mechi ya kirafiki, lakini lazima tuende tukashindane, na wamefanya hivyo. Siwezi kuwalaumu kwa lolote kuhusiana na ushindani. Wameonyesha ushindani, wamejaribu kucheza vile kulingana na maelekezo. Kwa mchezo wa mpira una matokeo katili saa nyingine. Dakika za mwisho, sekunde za mwisho una suluhu. Kwa hiyo ni mchezo wa mpira. Asante. Haya.